بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1440, katika darsa ya tafsir ya Imam Sa'di rahimahullah, tuendelea na kusoma tafsir ya suratul Kahf, ikiwa tumefikia aya 99. يقول الله سبحانه وتعالى: وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. Na siku hiyo tutawaacha wakisongamana wao kwa wao. Wanufikha fi suri fajama'nahum jam'a, na baragumu litapulizwa na wote watakusanywa pamoja. Wa'aradna jahannama yawma idhil lilkafirina 'arda, na siku hiyo tutawawekea wazi jahannamu makafiri waione. Alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'in 'an dhikri wa kanu la yastati'una sam'a, wale ambao macho yao yalikuwa ndani ya kizuizi haya nikumbuki, na wakawa hawawezi kusikia. Afahasiba alladhina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya, je, wanadhani waliokufuru ndio wawafanye waja wangu ndio walinzi wao badala yangu mimi? Inna a'tadna jahannama lilkafirina nuzula, hakika sisi tumeiandaa jahannam iwe ndipo mahala pa kufikia makafiri. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى في تفسير قوله تعالى: وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، na siku hiyo tutawaacha wakisongamana wao kwa wao. Qala yuhtamalu anna adh-dhamira ya'udu ila Ya'juj wa Ma'juj, kuna ihtimal kwa hapa dhamir yarudi na kukusudia Ya'juj wa Ma'juj, kwa baada ya kuvunjika ule ukuta Ya'juj wa Ma'juj, Allah subhanahu wa ta'ala atawawacha wakisongamana wakitoka. Wa annahum idha kharaju 'ala an-nas min kathratihim wasti'abihim lil-ardi kulliha tamuju ba'dhum bi ba'd. Na kwa Ya'juj wa Ma'juj watakapotoka kuingiliana na watu, idadi yao ni nyingi mno, wataijaza ardhi. Kwa hiyo watakuwa wakisongamana baadhi ya wao kwa wengine. Kama qala ta'ala: hatta idha futihat ya'juj wa ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun, namna watakavyokuwa wengi watakuwa kila mahali wametapakaa, kila njia wapita wao. Kwa kuna uwezekano hapa wanaokusudiwa ni Ya'juj wa Ma'juj. Watarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd. ويحتمل أن الضمير يعود إلى الخلائق يوم القيامة. Na kuna ihtimali nyingine kuwa hii dhamiri yarejea na kukusudia viumbe siku ya kiyama. Wa annahum yajtami'una fihi fayakthuruna wa yamuju ba'dhum bi ba'd, na kuwa siku hiyo watakusanywa watu wote na ni wengi, Watakuwa wakisongamana, watu watakanyagana, watu wakimbizana, min al-ahwali wazalazil al-'idham, kwa sababu ya matukio makubwa ya kutisha ya siku hiyo na mitetemeko mikubwa ya ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala akiuzungumzia mtetemeko wa siku ya kiyama asema, ya ayuhan nasu taqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Anayesifu wasifu huu ni Allah subhanahu wa ta'ala, asema inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim, mtetemeko wa siku ya kiyama, ile ardhi namna itakavyotetemeka ni jambo kubwa mno, ni jambo zito mno, kubwa. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhab Allahi shadid. Ikiwa kuna mwanamke anyonyesha, kwa mtetemeko huo atasahau kile anachokinyonyesha. Na hakuna wakati ambao mama huwa karibu zaidi na mtoto wake na huruma zaidi na mtoto wake kama wakati anapomnyonyesha yule mtoto. Lakini kwa hofu ya mtetemeko wa ardhi siku hiyo atamsahau yule mtoto. Tasawar katika hii dunia, lau kama mtu yuko na mtoto wake, wachilia mbali mama amnyonyesha mtoto wake, yuko tu na mtoto wake, kukitokea janga na jambo lolote kubwa, utamkuta yule mzazi akijitanguliza juu ya yule mtoto wake. Yani yuko tayari lile jambo limpate yeye, lakini sio mtoto wake. Lakini siku hiyo kila mtu atakimbilia kujiokoa nafsi yake, si kumwangalia yule mtoto. Mtoto mchanga mtu atamsahau, mama atamsahau mtoto wake na mnyonyesha. Watadha'u kullu dhati hamlin hamlaha, na ikiwa kuna kile ambacho ni kina ujauzito, basi kabla ya siku yake, kwa hofu ya huo mtetemeko wa ardhi, hapo hapo ile mimba itatoka. Yani tukadirie kwa mfano, kuna kile kilicho na ujauzito siku hiyo, basi ule ujauzito utatoka. Watara nasa sukara, na siku hiyo utawaona watu kama walevi. Wama hum bisukara, Allah subhanahu wa ta'ala sema wala si walevi, wako sawa tu, si walevi. Walakin adhab Allahi shadid. Wallahi hivi ni vitisho vikubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala awahofisha nao vitisho kama hivi, awahofisha navyo waja wake. Dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa siku hiyo watu watakapotolewa makaburini, Allah subhanahu wa ta'ala atupa mfano wa karibu tu, kama mtu ashaona. Yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth, siku hiyo watu watakuwa kama mfano wa nzige, wale nzige wanapotapakaa. Nafikiri labda kama hujaona, lakini wale nzige wanapotapakaa hivi, kila mmoja aelekea upande wake na haangalii yuko nani yuko nani. Kwa hiyo katika hali kama ile watu watakuwa wakisongamana na kukanyagana. So mambo ni mazito, kila mmoja ajihofia nafsi yake. Bidalili qawlihi wanufikha fi ssuri fajama'nahum jam'a. Sema hapa dhamiri yaweza kuwa yarejea katika siku hiyo ya kiyama, kwa dalili ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hapo mbele akasema wanufikha fi ssuri fajama'nahum jam'a, na baragumu litapulizwa na wote watakusanywa pamoja, hiyo siku ya kiyama. Wa'aradna jahannama yawma idhin lilkafirina 'arda, na siku hiyo tutawekea wazi jahannam makafiri waione kwa macho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza jambo hili asema yu'ta bi jahannam, ule moto wa jahannama utaletwa katika uwanja wa kiyama, utavutwa ule moto, na zile sehemu za kushikia watakuwa malaika wakibeba wakiuleta ule moto wa jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza hali hii nzito kuwa ule moto wa jahannam Ukishawaona wale watu waovu kwa mbali, idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira, ule moto utatoa sauti ya hasira, utakuwa watoa sauti ya hasira sana, yani kama mtu ambaye amempata yule ambaye alikuwa amtafuta siku zote. Utakuwa wanguruma ule moto wa Jahannam kwa hasira, na waovu watakuwa wakisikia hayo au hiyo sauti ya kutisha, sauti ya hasira, sauti ya kuchemka kwa moto wa Jahannam, watakuwa wakisikia. Kwa hiyo ule moto wa Jahannam watauona. Waburrizatil jahimu lilghawin, kwa ule moto watakuwa wauona wa Jahannam siku ya Kiyama, bado hawajaingia ndani ya moto. Alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri wa kanu la yastati'una sam'a, wale ambao macho yao yalikuwa ndani ya kizuizi, hayanikumbuki, hawamkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala, na wakawa hawawezi kusikia, hawataki kuisikia haki. Ay idha nafakha Israfil fi as-sur, Israfil atakapopuliza baragumu, aada Allahu al-arwaha ila al-ajsadi, Allah subhanahu wa ta'ala atazirejesha roho katika viwiliwili vyake bila kukosea. Roho ya huyu imekwenda kwa huyu, kila roho itarejea katika kiwiliwili chake. Na kabla ya hapa, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa itateremshwa mvua na mwanadamu ataoza kila kitu isipokuwa kile kifupa cha mwisho kabisa cha chini kabisa katika uti wake wa mgongo, hakiozi, kitabakia kile. Yale maji yakipata ile sehemu atakuwa kama unavyokuwa mti, mwili wake urejea sawa sawa, lakini bila roho. Kisha litakapopulizwa baragumu, roho zitarejea katika kila kiwiliwili. Thumma hasharahum wa jama'ahum limawqif alqiyama, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya wote katika kisimamo cha siku ya kiyama. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, siku ambayo kiwango chake na urefu wake ni miaka 50,000. Ule urefu wa siku watu watasimama miaka 50,000 siku moja ya kiyama. Ingawa Mtume sallam akataja kuwa kwa mu'min Allah subhanahu wa ta'ala ataifanya ile siku fupi kwake, lakini watu watasimama miaka 50,000 urefu wa ile siku, 50,000 sana. Kwa kweli ni mambo ya kutisha sana, lakini wengi katika watu tuko kwenye ghafla, wengi tunahitaji kukumbushwa. Pengine labda tuisoma Qur'an, tusoma maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kuyazingatia. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, ni kama kuna makufuli katika nyoyo zetu, hatuzingatii maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na namna yalivyokuwa mazito. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atazirejesha roho katika viwiliwili vya watu, kisha atawakusanya wote kusimama siku ya kiyama, alawalina minhum walakhirin, kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho, wote watasimama sehemu moja. Walkafirina walmu'minin, makafiri na waumini. Ingawa siku hiyo hakutakuwa na makafiri, kila mtu, hata wale makafiri pia hapa duniani wakifika huko watadai kuwa ni waumini. Qul yawma al-fathi la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum, siku hiyo watadai waamini wao, lakini ile imani yao siku hiyo haitawafaa kitu, walikuwa waamini hapa duniani. Siku ya kiyama hakuna kafiri, kila mtu, hata wale makafiri wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi tuapa rabbi mimi tufanya shirki, mimi sijafanya shirki bwana, mimi mu'min bwana. Allah asema unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, angalia wanavyojikadhibisha nafsi zao, nyinyi mlikuwa mkishirikisha huko. Ajaribu kudanganya angalau pengine aweza kusalimika. Wamdanganya nani? Huwezi kumdanganya Allah subhanahu wa ta'ala. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun. Siku hiyo tofauti kabisa. Siku hiyo midomo itafungwa hii kwa sababu yasema uongo.
Kisha mikono itazungumza na miguu itashuhudia, bali na ngozi zitazungumza. Kisha afunguliwe mdomo, ambiwe sema sasa, sasa zungumza. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, wataziambia ngozi zao na viungo vyao, mbona mmetoa shahada dhidi yetu? Sisi tulikuwa tudanganya hapa, angalau msalimike. Qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay'in, aliyetuzungumzisha sisi tukazungumza ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ana uwezo wa kufanya chochote kikazungumza. Na Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wa aya asema, wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Mlidhania kuwa Allah hayajui mengi mnayoyafanya, hayajua. Wala mtu hakutarajia, sababu hapa yukufuru kuwa masikio yake yatazungumza siku hiyo, macho yatazungumza siku hiyo, kila kiungo katika kiwiliwili chake kitazungumza siku hiyo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Liyusalu wa yuhasabu wa yujzauna bi'amalihim, wote watakusanywa siku hiyo ili waulizwe, wahesabiwe na walipwe kulingana na amali zao. Fa amma alkafiruna ala ikhtilafihim fa inna jahannama jazaohum khalidina fiha abada. Ama makafiri kwa aina zao mbalimbali, wale waliokuwa wakiabudu hiki, wale waliokuwa wakiabudu kile, wote jaza yao ni moto wa jahannam na watakaa humo milele. ولهذا قال وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. Na siku hiyo tutawawekea wazi jahannam makafiri waione. Kama qala ta'ala waburrizatil jahimu lilghawin, na jahannam itadhihirishwa kwa wapotevu, wataona wazi ile jahannam kabla ya kuingia. Ay uridat lahum litakuna ma'wahum wa manzilahum, watawekewa wazi na kudhihirishiwa ili iwe ndiyo sehemu yao ya mashukio na makazi yao. Waliyatamatta'u biaghlaliha wa sa'iriha, na wastarehe sasa na silisili za moto wa jahannam na makomeo ya moto wa jahannam na moto wake mkali unaochoma, wa hamimiha wa zamhaririha, na maji yake moto na baridi yake kali. Pengine labda baadhi yetu hatufahamu kuwa ndani ya moto wa jahannam kuna baridi. Wengine labda yaweza kuwa mara ya kwanza kusikia. Mwajua kama kwenye moto kuna baridi? Ndani ya moto wa jahannam kuna baridi zamharira. Watu wa motoni utakapokuwa ule moto umewaadhibu sana, wataomba waletewe baridi. Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea baridi. Ile baridi itawaumiza zaidi kuliko ule moto wanaokimbia, mpaka ndani ya mifupa yao na kuvunja vunja. Wataomba warejeshewe tena moto. Kwa hawatoki isipokuwa katika adhabu. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Na hii ni ashaddu aya ala ahli an-nar. Kama kuna aya ambayo ni nzito sana kwa watu wa motoni ni aya ya fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Na ile adhabu haipungui, bali kila siku ile adhabu yazidi. Na wao wamo ndani ya moto wa jahannam wamekata tamaa kabisa. Waqala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'adhab. Mpaka itafikia wakati watu wa motoni watawaambia walinzi wa moto katika malaika, tizama ombi lao wanavyolileta, ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu. Na wala hawakujinasibishia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni Mola wao, namna walivyokata tamaa. Tena yukhaffif anna, hatusemi atuondolee adhabu kwa sababu tushakata tamaa kuondolewa adhabu, tunataka takhfif tu, takhfif, atukhafifishie. Tena si kila siku, yauman, siku moja peke yake, angalau tupumzike siku moja tu. Yukhaffif anna yawman min al'adhab, siku moja asituondolee, apunguze tu kidogo. Lakini na hili pia hawatalipata. Ulama tafsir wasema lau kama mtu wa moto wa jahannam atatolewa ndani ya moto wa jahannam Thumma wudi'a fi nari dunya, kisha akaletwa kwenye moto mkali huo duniani mnauona huo, akawekwa. Lanama wastaraha, angelala usingizi mzito akastarehe. Huu moto huo ni mtu anayetoka moto wa jahannam, lau kama ataletwa awekwe kwenye moto wa duniani, atalala kwa starehe tena, na starehe aone yuko mahali burudani kabisa, namna moto wa jahannam ulivyokuwa mkali. Qala waliyadhuqu min al'iqabi ma tubkamu lahu alqulub, na waonje katika adhabu aina mbalimbali, jambo ambalo litafanya nyoyo ziwe bubu. Watusammu al-adhan, na masikio kuwa viziwi. Wa hadha atharu a'malihim wa jazaa'u af'alihim, na hii ni athari ya amali zao walizozifanya hapa duniani na ni malipo ya vitendo vyao. Fa innahum fi dunya kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri, wao walikuwa hapa duniani macho yao yalikuwa ndani ya kizuizi, hayamkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala, ay mu'ridina 'an dhikri al-hakim wal Qur'an al-karim, ilikuwa wakipuuza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na yale yaliyokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalu, na walikuwa wakisema, qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi, nyoyo zetu zimo katika vizibo kutokamana na yale mnayotulingania na kutuitia sisi. Wa fi a'yunihim aghtiya tamna'uhum min ru'yati ayati llahi nafi'a, na katika macho yao kuna vizibo vinavyowazuia wao kutokamana na kuona aya za Allah subhanahu wa ta'ala zilizo na manufaa. Kama qala ta'ala, wa ala absarihim ghishawa, juu ya macho yao pana kifuniko, hawataki kuiona haki. Wakanu la yastati'una sam'a, na wakawa hawawezi kuisikia haki. Ay la yaqdiruna ala sam'i ayati llahi almusilati ila aliman, hawawezi kusikia aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinazowapelekea wao katika iman. Kwa nini? Libughdhihim alqur'ana war-rasul, kwa namna walivyokuwa wakiichukia Qur'ani na kumchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innal mubghidha la yastati'u an yulqiya sam'ahu ila kalami man abghadahu, mwenye kumchukia mtu hawezi kutega sikio lake kumsikiliza yule anayemchukia. Na hii si kwa makafiri tu, hata baina yetu sisi. Tizama ahlul bid'ah na namna walivyovikwa chuki dhidi ya ulama sunna, kiasi cha kuwa hata wakilinganiwa katika tauhid, wakilinganiwa katika sunna, hawako tayari kusikiliza. Kwa nini? Kwa sababu amchukia tu yule mtu. Ndio ukaona wengine, hebu tuambie kwani ana makosa gani? Basi tunamchukia, simpendi mimi yule mtu. Amkufanya nini? Hajanifanya kitu, basi simpendi tu mimi. Ukamwona mtu amchukia mtu hamjui. Sikia Muhammad Abdul Wahhab alikuwa muovu huyo, alikuwa ushamsoma wewe, wajua tarehe yake. Mfano tu. Mimi sijui lakini nishaambiwa mimi ni mtu mbaya. Si hivyo. Ukiwa hivyo hutosikiliza haki, huwezi kuifuata haki, wala huwezi kuisikiliza ile haki, na hii ni hatari sana. Ukamchukia yule mtu wa haki na ile haki anayozungumza haitafika kwako. Fa idhan hajabat anhum turuq alilmi wal khairi, zikizuiliwa tu kukiwa na hijab na kizuizi njia za ilmu na khairi, falaysa lahum sam'un wala basar, ni kama mtu hana tena masikio wala hana macho, wala aqlun nafi', wala akili yenye kumnufaisha pia hana tena. Sasa faqad kafaru billahi wajahadu ayatihi, walikufuru aya za Allah subhanahu wa ta'ala na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhabu rusulahu, na wakawakadhibisha mitume wake. Fastahaqu jahannama wasaat masira, makafiri hawa wakastahiki kuingia ndani ya moto wa jahannam, na ni sehemu na makazi mabaya yaliyoje ya mtu kuwa ndani ya moto wa jahannam. Moto wa jahannam watisha, kila aina ya adhabu unayoifikiria kule kuna zaidi ya hivyo. Pengine labda wafikiria waona ndani ya moto wa jahannam kuna kiza, waadhibiwa huoni. Sallallahu alaihi wasallam. Pengine labda mtu aweza kufikiria labda anaweza kutumia mkono wangu nikapoza poza mwili kidogo. Idha ulqu minha makanan dayiqa muqarranin da'u hunalika thubura, watawekwa katika sehemu ya dhiki, fungwa kabisa, Tena wamefungwa na silisili, hawezi hata mtu kidole hivi kujipona na kidole chake hawezi, amefungwa na silisili. Hapo wataomba maangamivu. Da'u hunalika thubura. Allah asema la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Sio kwa mtaka kusikiza huko, mlikufuru. Sasa usiombe maangamivu mara, omba mara 100, mara nyingi, haikufai chochote. Ndani ya moto wa Jahannam kuna dhiki, kuna dhiki ya ajabu. Lakini kuna wanadamu wana jura, hawajali bwana. Aona hapa duniani basi yeye amefika hapo, ndio haondoki tena. La wallah, kuna hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna moto na kuna pepo. Na hili ndilo linatakikana limshughulishe mja hapa duniani. Usiogope mambo ya riziki, itakuwaje, itakuwa vipi, kesho nitakula nini. Hili usiogope sana hili, wala usiliogope kabisa, sababu hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Allah hajakuuliza wewe utoe riziki, yeye atakusimamia riziki yako. Lakini mustakbali wetu twenda wapi? Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kuna kundi litakwenda peponi, sallallahu yaj'alana minhum, na kuna kundi la upande wa pili, hili lenda motoni. Hakuna isipokuwa mustakbal huu, imma peponi imma motoni. Kwa hata tunapowalea watoto wetu tuwalelee wakiwa wajua kuwa mbele yao kuna moto na pepo. Anayejiandaa kwa ajili ya pepo atakwenda peponi, na yule anayefanya amali za watu wa motoni basi motoni, wal iyadhu billah. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر، ونسأل الله أن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما، وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيكم.